Moja moja. 3 minutes enough for me. It is very unfortunate. I want to rectify the previous speaker of the floor, Mr. Sam. You see, in Kenya, we have one law that majority takes the day. The day. Wale wengi ndio wanachukua si? Uweze tusabia watu watatu ati walipewa ticket direct, ukasema ati youth wanasumbulikiwa. Watu wangapi? Watatu. And I'm saying this for free to the ODM fraternity. Raila ni mtu muungwana sana and is ready to listen. Lakini makatili wakora wanajifanya wameinua chuma sijui nini, wananyima watu. Hatunasema ODM itoe pesa. Uliza mwenye simama na ODM na direct kwa Dua Witi alisema mpaka ile siku hakutakuwa na ODM atasimama mbunge Nyanza. Adhua Witi, Mjaluo, Adhua Witi alisema mpaka ile siku haitakuwa na limelight ya ODM atasimama mbunge Kenya. Nikuulize swali rahisi sana na chango sana kabisa. Anakuja kusema Magoba kutoa pesa. Nani nilikwambia ende muulize, ako pale. Ende ulize Stanzo ako pale. Ende ulize Nyantike ako pale. Na si Raila Amolo Odinga, ni makatili. Sasa mtu kama Matach, mtu kama Gaucho ni struggling, they've been struggling all along. Wamekufa na ODM muda mrefu na Raila Amolo Odinga. They were done for favor. Si kuja kubweka. Raia wako mpea kiti hiyo sasa ende ulize IEBC. Siko nafanya election.
Raila angemuita mpe.
The only thing is, what I'm saying is this, what I'm saying is this, Matacha amewahi gongwa karibu kukufa na town center kwa sababu Raila Amolo Odinga. Gaucho karibu auliwe akabebwa na Esther Passaris mpaka Nakuru. So I'm saying, najibu Omosh ameuliza swali kwa nini hakupata kiti. So the only thing is, kuna watu hata wakifanyiwa favor si kitu ya kuongelea. They deserve that favor. They deserve it. Hata nafaa wapewe mara 10 mpaka ile siku atakufa. Kila siku ni direct, direct, direct. Hata kama naanguka anguke nayo. Kula pale ulipalilia. Uwezi ukaenda kulima kuvuna pale huku au kuweka mahindi. Atuseme na hakuna. Sasa mimi nasema hivi, makatili, makatela round. Hata hapa kuna makateli. Na makateli wote ndio wanaribia Raila si hivi. Na wako mpaka hapa. Iji kama ula najua. Like, no. Sasa tafadhali nataka kusema ukweli. Mimi ni kateli number 1 kwa Raila Amolo Odinga. Number 2, number 3, number 4 wanajulikana. Lakini mimi ni kateli nakula kidogo kama Alfred Mutua. Unakula kidogo ingine unapea raia. Lakini kuna kateli hata wewe leta. Anao nikienda kwa kanjo, mimi nashangaa sana mtu mzima akili timamu. Akuja hapo leo aniambia hata choo moja. Choo moja Sakaja amejenga tangu aingie governor. Hata choo. Wacha ile Ruto afadhali peleka deep. Hata choo moja Nairobi mzima development yoyote Sakaja mai leta tangu aingie governor. 1 year going down the line. Alafu nakuja kusema hapo unapanua mdomo kubwa kama Mande ati daktari anafanya kazi. You know, I'm saying that's why I'm saying this. This my just 1 minute, Mr. Speaker, I'll use it considerably. Usikuwa hapa tukuje na utani. Just shida ambayo tuko na hapa, tuko na utani mingi sana kuliko tumeleta hapa. Hii bunge is there to rectify the government. We are foot soldiers ya wananchi wa hapa. So anytime tukiongea hapa inafaa tuongee kitu constructive. Ile serikali najua. Sio kuja kusifu Sakaja hapa nafanya vitu duni. Kuja kusifu Ruto hapa nafanya vitu duni. Alafu unasema ati atafanya kazi. Ati Ruto, William Samoei Ruto. And then Kambas are dying there. Unakuja kuongea nini hapa? We should talk such kind of thing. Watu wanafukuzwa town, Wakamba wananyimwa shamba. Hizo ni vitu very potential tuongee. Wewe unakuja kutuambia mambo ya maharagwe hapa na mchele. Na wewe umeongea kitu muhimu sana. It is high time, it is high time we should know what we are speaking here. Because we are the mouthpiece of those wanyonge wa pale.
Sasa kama sisi tunakuja kuongea upusi hapa. Upusi hapa. Hatikusema Sakaja na Ruto wanafanya kazi. Unakuja kuongea kitu kama hiyo hapa. Alafu ndugu yako atakuona akiwa nyumbani na ako na njaa. Mama yako ako na njaa anakuona ukiongea kuhusu Ruto na Sakaja hapa. Tuacheni mambo ya utani. Inafaa tuongelee vitu hata mheshimiwa Raila Amolo Odinga akikaa chini akiangalia anasema wenyewe niko na foot soldiers. They are talking about what affecting Kenyans. Si mambo kuja upusi hapa. Masaa ya upusi iliisha kitambo na sasa hii everybody is transformed. Hata Nairobi hakuna uchawi. Kila kitu digital. Huwezi weka mtu, huwezi roga mtu. Tukuja hapo tulikuwa na utani. Mimi naomba ndugu zangu kwa sema kweli, honorable members of this house, each and every day we should have a constructive debate concerning pushing the government to deliver. May God bless you all.